Wapenzi wa bunge, sekeseke la Uchebe na Shilole limezidi kuendelea na kila mara vitu vingi vipya vimeendelea kuibuka, na kwa hivi sasa kila mmoja kati ya hawa wawili amefanya exclusive interview na kufunguka vitu kadha wa kadha ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mahusiano yao yaliyopita na ambayo wameingia kwa hivi sasa. Kwa upande wa Shilole ama Shishi Baby, amefunguka kwamba tayari ka move on kutoka kwa Uchebe na ana furaha sana huku aliko, lakini pia akaongeza kwamba hata familia yake haikuwa na furaha na ndoa yake yeye na Uchebe, na walikuwa wakiipinga sana, ila tu yeye ndo alikuwa akimkingia kifua Uchebe akiamini kabisa ndo mwanaume sahihi kwa maisha yake. Lakini vipigo, dhihaka na dharau ambazo alikuwa akifanyiwa na Uchebe ndo vilimkatisha tamaa na akaamua ku move on kutoka kwa Uchebe na kuingia kwenye maisha mengine mapya. Lakini kubwa zaidi, amefunguka pia kwamba hata hiki ambacho kinaendelea hivi sasa watu wasikiamini, kwa sababu hayupo kwenye mahusiano na Romy 3D ambaye ni mpiga picha ambaye amekuwa akionekana naye mara nyingi sana na kusababisha watu wazungumze vitu vingi sana. Lakini obviously pamoja naye kukanusha kwa maneno, lakini vitendo na macho yake yamekuwa yakielezea kabisa yupo kwenye penzi zito na Romy 3D na ana furaha sana. Lakini pia amemtaka Romy 3D endapo atakuwa attacked na Uchebe kwa namna yoyote ile ajibu mashambulizi, kwa sababu haoni haja ya yeye kuto kumjibu Uchebe, na hii itakuwa funzo kwa Uchebe. Na anasema hata ikifika time asiwe na cha kumjibu Uchebe, amuulize yeye, kwa sababu yeye anajua madhaifu na mapungufu ya Uchebe na atamnasa sehemu hiyo hiyo ambayo Uchebe ataumia zaidi na vitu vitakuwa vingi kwenye mitandao ya kijamii. Hiki kitu kimekuwa ni moja kati ya headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kimewafanya watu wengi waseme kwamba ni wazi kabisa Shilole bado haja move on kutoka kwa Uchebe. Ndio maana pia reaction na maneno na majibu ambayo amekuwa akitoa yanaendelea kuashiria kwamba bado yupo kwenye mapenzi mazito sana na Uchebe. Kwa upande wa Uchebe pia amefanya exclusive interview na ambayo pia ameweza kufunguka kuhusiana na mahusiano yake ya sasa na yale yaliyopita. Na kwa vile ambavyo ameelezea, Uchebe anadai amekutana na Agnes siku kadhaa baada tu ya yeye kuachana na bibi Shilole, na ilikuwa ni miezi mitatu iliyopita. Na wakati anakutana na Agnes ni kwamba alipigiwa simu na Agnes usiku kwenye mida ya saa 4, gari la kwake Agnes lilikuwa limeharibika, akampigia simu akihitaji service, na baada ya kufika eneo la tukio kipande cha Masaki, alimkuta Agnes amepaki gari na kulicheki tatizo la gari, akaona ni kubwa sana, ikabidi ampatie gari yake, alafu yeye akabaki na gari ya Agnes akiendelea kuitengeneza, na aliitengeneza kwa muda mrefu sana, kwa sababu toka saa 4 hiyo gari imekuja kutengemaa kwenye saa 8 ama 9 hivi usiku, na akaenda nayo nyumbani kwake. Lakini kesho yake akampigia simu Agnes, wakakutana na wakabadilishana magari, na toka hapo urafiki ukaanza na mahusiano baadaye yakafuatia. Lakini pia saizi kumekuwepo na stori nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikiendelea zikimhusisha huyu mrembo kumlipa Uchebe ili apate umaarufu. Na kwa hiki kitu mrembo huyu Agnes amekanusha na kudai kwamba hajamlipa Uchebe ili aweze kuwa maarufu, kwa sababu haoni sababu ya yeye kufanya hivyo, na ameridhika na maisha ambayo anaishi, hahitaji umaarufu, ila yupo kwenye mapenzi kabisa na Uchebe na kila kitu ambacho kinaonekana ni cha kweli wala sio maigizo. Na pia amezikanusha story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana mtoto mdogo ambaye ananyonyesha na ndiyo maana anafanya kiki na Uchebe, na amesema kiukweli mtoto anaye, lakini sio mdogo kama ambavyo watu wameendelea kusema, ni mkubwa tu, na mahusiano yake na Uchebe sio kiki, ni ya kweli kabisa, na watu wasiendelee kuzusha vitu ambavyo wameendelea kuvizusha. Vitu vimekuwa vingi kwenye mitandao ya kijamii na vitu ambavyo vimeendelea kusemwa na watu ni vingi sana sana sana, lakini mwisho wa siku wao ndo wanaojua ukweli wa kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao, na sie watu wa pembeni tumebaki kuwa wapenzi watizamaji.
Kuna mengi ambayo yanaendelea, haya ni baadhi tu, lakini ukistiki na sisi utayafahamu yote na mengineyo mengi kupitia hapa hapa